Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo tuliwahi kuwaambia huko nyuma na tunawaambia tena, nukta ya pili hii kuonyesha kwamba sisi tuko tofauti. Wao hawaoni vibaya kuwaenzi na kuwaadhimisha wanawachuoni wa bid'a ambao ni mazanadiq, yani wanawachuoni ambao ni mazindiki, mulhidun, watu ambao wametoka hasa katika Uislamu. Tukatoa mfano wa mtu kama Ibn Sina. Ibn Sina tujalie hajafikia kiwango cha kuwa kafir, lakini Ibn Sina ni Shia, Shi'iyun, Rafidhiyun, Qurmutiyun. Wanawachuoni wote wameafikiana kwamba ni zindiq mulhid, mtu zindiki mulhid, mwenye kumkana Allah, kwa sababu katika mambo anayozungumza na kufanya wanawachuoni wamkufurishe ni inkaruhu almaadi aljismani, ni kupinga kwake watu kurudishwa siku ya kiyama kwa viwiliwili. Anasema roho tu ndio itarudishwa na mingine mengi. Mambo haya matatu na mambo matatu wanawachuoni wakamtia katika ukafiri. Lakini kabla ya hayo yeye ni Qurmuti, yeye na baba yake na familia yake, na wana maneno mabaya dhidi ya masahaba na wengineo katika saadatu at-tabi'in as-sabiqin al-awwalin. Wao wamechukua jina hili wakaliweka kwenye skuli. Na haya ni maneno yalikuja kwanza kwenye mazungumzo tu ya kawaida, kabla ya watu mtaani hawajajua kuna kitu gani. Angeweza tukubadilisha kwamba basi hatumuiti tena Ibn Sina, kumbe huyu ni jishia tena Qurmuti, na mashia Karamita ndio walioondoa, walioiba, walioua Waislamu katika pale kwenye Kaaba, wakawaua Waislamu na wakaichukua Hajar al-Aswad wakaingoa wakakimbia nayo miaka 20 na wakakaa nayo kwao, majitu makufar. Yeye anamwenzi mtu huyu na mpaka leo hii. Na ukimwambia hata huko Saudia leo kuna mahospitali ya Ibn Sina. Sisi kwa ahli sunna hatujajua hoja, hatufahamu misingi ya hoja hii kwamba mtu aambiwa jambo alafu atoe ushahidi huko Saudia pia kuna hivi. Hoja hizi tumezizoea kutoka kwa makurafi na wengineo katika watu wa batil. Mtu aambiwe jambo la dini kwamba ushahidi ni huu, anasema hata Saudia kwenyewe kuna hivi na hivi. Huyu tutakuwa tunamtazama ana matatizo gani huyu? Kwa hiyo yeye katika hoja zake anasema huko Saudia kwenyewe huko kuna mahospitali yamepewa jina hili. Yeye mwenyewe ajua kwamba hii si hoja kabisa, na mimi naamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alishawahi kutoa mihadhara huko nyuma, akazungumza uharamu wa mipira, kwamba kucheza mpira football ni haramu. Akasomesha darasa hii kwa muda mrefu na akatoa ushahidi. Sasa waonaje kama akitokea jishia hilo au jisufi akaja kukwambia kama ni haramu, mbona Saudi Arabia waliingiza timu ya mpira katika World Cup? Wewe utasemaje sasa? Utasema oh, hoja yetu sisi sio Saudia bwana, sio? Sasa mbona sasa hivi Ibn Sina wageuka Saudia kwenyewe? Sasa waelewa au wanataka kubabaisha watu? Wewe ulifanya mihadhara ukazungumzia vibula hivi, mihirabu vibula hivi, makuba na minara katika misikiti, ukaelezea kwamba vitu kama hivi asili yake kadha kadha kadha, vitu vya haramu, yani vya bid'a, mpaka ukazungumza maneno ambayo wala hayalingani, kwamba minara ile ni kitu kadha, ni ishara kadha, makuba ni kitu kadha, matusi yani. Lakini akazungumza na kile kiko pesa pale ni kijimimba. Sasa hii kidogo ina nafuu ndio nimeitaja. Sasa mtu atakwambia mbona msikiti kule Saudi Arabia misikiti yao mbona ina minara? Maka, Madina. Utasemaje? Sisi hatufuati Saudia bwana. Sasa ndio haya ndio nakwambia sisi. Maana katika jambo jingine ashay'u wa shay'un yudhkar, alizungumza watu walipozungumza kwamba katika ndani ya jamaa Ansar Sunna wao wanawapa uongozi wanawake na wanawashirikisha katika shura, jambo ambalo ni kinyume na mafunzo ya sunna. Yeye akasemaje? Yeye akaenda katika WhatsApp akaandika, akanukuu, akachukua huko, maana kwenye Facebook, kwenye WhatsApp yupo, Akachukua picha katika Majlisi Shura ya Saudi Arabia, katika Majlisi Shura kuna wanawake. Haya, semeni na je, Saudi Arabia nao hao katika manhaji? Hoja zile zile za makurafi. Maana makurafi ukiwaambia masala ya tarawih, nakwambia mbona Maka kwenyewe waswali dakika 20 na ngapi sio, alafu kuna kiamu, alafu kuna hivi. Je, ile sio nasema hivyo? Ukiwaambia masala ya mwezi, mbona mashekhe wenyewe wa Saudi Arabia wanasema kila watu na mwezi wao, si ndio hivyo? Nyinyi mwajibu vipi sasa? Oh, sisi tufuate Saudi Arabia, waongo. Mbona katika ile Ibn Sina wafuata watu wa Saudi Arabia? Alafu angalia hawa wanaosema hivyo ni maulama au ni watu tu wanaofanya hivyo? Haya, sasa kinyume chake, maana tulikuwa tunazungumzia swala kwamba wao wanavyoadhimisha watu maulama wa bid'a, lakini kinyume chake, nukta ya tatu sasa, anapokuja kuwataja wale wanawachuoni waliosimama katika haki, maulama wa ahlus sunna ambao wameleta mchango mkubwa katika ulimwengu wa kuhuisha sunna na manhaji sahihi ahli sunna wal jamaa, manhaji salaf, anawazungumza kwa lugha ya dharau sana na kuwatukana. Amewadhalilisha sana na kuwafanya kwamba ni watu waovu wenye fikra potofu. Haya ameyazungumza, na katika muhadhara wake wa juzi Mombasa ameyakariri haya, lakini kwa kupita mbali kidogo, hakuwataja majina yao. Lakini sisi tuna kumbukumbu ya kwamba alitaja majina wazi. Alimtaja Sheikh Muhammad Amani al-Jami, alimtaja Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, akamtaja Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Akawataja kwamba hawa ndio walioanzilisha hizi fikra potofu, na akazungumza kwa kirefu katika kuwakebehi hawa mashekhe. Akazipeleka Radio Imani huko, Radio Imani ikarusha, ikawa habari ni hizo tu hizo tu zinazungumzwa. Bali si yeye tu, hata akaja akazungumza Jumapoli, akamzungumza Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi kwa dhulma na uadui, kuonyesha kwamba jamaa Ansaru Sunna lao ni hili moja. Na kwa sura nyingine utawaona wanawaunga mkono baadhi wenyewe wanaita mashekhe vijana, kina Safarul Hawali, kina Salmanul Auda. Alikuwa akizungumza huko nyuma kwamba wale mashekhe vijana wale. Kwa hiyo wanachukua fikra zao, ndio maana vijana wao na watu wao hawasiti kuchukua fikra, kusikiliza mihadhara za watu hawa. Utakuta mtu amejaza, mtu wa sunna anafuata na anadai salafi, amejaza ma CD na nini, kina Al-Arifi, kina Muhammad Al-Arifi, kina Khalid Rashid, kina Salman Al-Auda, kina nani kina nani, wako nazo na wanazitawanya wao walikuwa nyuma taasisi zao. Ni watu wana fikra potofu. Wale ni vijana wameathirika na fikra za Ikhwan Muslimin kupitia Muhammad Qutb, kupitia Muhammad Qutb ndugu yake Sayyid Qutb. Na hasa vijana waliosoma katika baadhi ya jamiati kama kule Jamiatul Imam na nyinginezo. Sasa hawa wana balaa na matukio mengi ambayo sasa hivi ulimwengu kutokana na mambo yalivyokwenda na fatawa zao walizozitoa, mambo yako wazi yamefunuka kwamba zile fatawa zao walikuwa wakizitoa ni za batili. Hakuna mapinduzi yaliyotokea katika nchi za Kiarabu wala mapigano yaliyotokea katika nchi za Kiarabu, kuanzia mapigano ya kwanza ya Algeria yale ya kipindi kile mpaka yale mambo yaliyotokea Tunisia, mambo yaliyotokea Libya, mambo yaliyotokea Misri, mambo yaliyotokea sehemu mbalimbali Yaman. Utawakuta Salmanul Auda, Safarul Hawali wana mchango wa kufanya tahyiji, yani kuwashajiisha vijana na kuwahamasisha vijana waingie katika hilo na kuhesabu kwamba hiyo ni jihadi. Fikra zile zile za Ikhwanul Muslimin, ambapo wanawachuoni wa Ahli Sunna kina Sheikh Rabi', kina Sheikh Muhammad bin Hadi, wakina Sheikh Al-Fauzani na wengineo walio hai na waliokufa walitahadharisha sana, hasa hizi fitna za Libya zilizokuja. Hawa wanachuoni wa kisalafi waliokuwa hai walikuwa wakitahadharisha kwamba msifanye hivyo, haifai katika misingi ya Ahlus Sunna al-khuruju ala al-ulat, Kufanya uasi na kufanya mapinduzi dhidi ya watawala kwa maandamano na migomo na kupigana, mambo hayafai hayo, tulieni, mwisho wake si mzuri, mtaziharibu nchi zenu. Maulama wa salaf siku zote kabla na baada walikuwa wakizungumza hivyo, ambapo hao wanaitwa mashekhe vijana wakina Safarul Hawali, mashekhe zao wakina Barahiani na kina Abu Hamza, mashekhe zao hao kina Muhammad Sururi Zain al-Abidin, mashekhe zao hao, wao walikuwa wakiunga mkono na wanaendelea. Sasa hivi wametahayari, lakini wale walio hai wametahayari, wanayaona yanayotokea Libya, namna yalivyodhuru umma, namna ilivyowadhuru wananchi wa Libya, namna walivyodhurika na kuipoteza neema ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu na hawataweza kuirudisha hali ile kwa miaka mingi mno. Lakini fatawa zao hawa. Kwa hiyo sisi tuko tofauti katika haya. Utakuta wale wana mashehe zao wana harakati, wanaitwa mashehe vijana wenyewe, mashehe wa harakati, lakini fikra zao hasa zimetoka kwa Ikhwanul Muslimin, Muslim Brotherhood, kupitia Sayyid Qutb. Sasa sisi na nyinyi tutakuwaje wamoja? Itakuwaje da'wa yetu sisi na nyinyi ni moja? Wale wanaochuoni wanaowakemea wale waona kwamba hao kazi yao tahzib, tabidii. La, wale wamesimama katika misingi madhubuti ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Falyuadhin al-muadhdhin. Tutaendelea baada ya adhan insha Allah. Naam. Katika kuifafanua hii nukta ya tatu kuonyesha kwamba sisi tuko tofauti na firqa hii au jamaa hii ambayo ni dhalla, ambayo ina mashrabu kiikhwani, Jamaatu Ansar Sunna. Tulikuwa tunafafanua kwamba katika miongoni mwa mienendo yao ni kuwakashifu na kuwasema vibaya na kuwatuhumu maulama waliosimama katika mstari wa haki, na namna wanavyowaunga mkono na kuwaenzi na kuwasapoti maulama wa batil, na hasa wale wenye fikra chafu, kuanzia mzee wao huyo Ibn Sina al-Qurmuti mpaka hawa sasa wakina Al-Arifi, wakina Safarul Hawali na kina Salman al-Auda na wengineo. Sasa anadai kwamba wanawachuoni hawa ndio waliotahadharishwa na mashekhe wakubwa wa Saudi Arabia kama kina Ibn Uthaymeen kwamba hawa mashekhe walikuwa na fikra potofu. Sasa mashekhe wakubwa wa Saudi Arabia wametahadharisha fikra zao, maneno ambayo ni ya uongo. Sisi tangu hapo zamani miaka 10 iliyopita tulijaribu kunukuu maneno na kutaja maneno ya mashekhe wa Ahli Sunnah wal Jamaa, bil khusus Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusu Sheikh Rabii. Wakati akizungumza maneno haya kwamba Rabii alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anabatilisha maneno haya katika muhadhara ambao alitolewa na Sheikh Rabii katika alipofanya ziara Sheikh Rabii kwenye markazi ya Sheikh Ibn Uthaymeen uliopo katika mji wa Unaiza. Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 11, yani Dhulqaada, mwaka 1417. 1417, yani takriban miaka ya 97 hivi. Yeye anavodai kwamba hii fikra hizi za hawa mashekhe wa kina Sheikh Rabi, kina Sheikh Muhammad Al-Aman Al-Jami ilianzishwa baada ya vita vya Khalij, vita vya Ghuba vile vya kwanza baina ya baada ya Saddam kuvamia Kuwait, ilikuwa mwanzoni wa miaka 90, 90, 91. Sasa pale ndipo zilipotoka fatwa na Sheikh Rabi akazungumza na Sheikh Muhammad Aman Al-Jami. Sasa yeye anadai kwamba pale ndipo zilipoanza fikra hizi. Haya yamenukuliwa katika maneno yake.
Tuko nayo na tumeandika, kimeandishwa vile vile na sauti yake pia imenukuliwa. Sasa huo wakati ambapo wanadai kwamba mashekhe hawa walionyesha fikra hiyo, miaka 7 baadaye Sheikh Rabi' hafidhahullahu ta'ala alifanya ziara katika mji wa Unaiza, sema Al-Qasim, huko katika markazi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, akatoa muhadhara katika markazi hiyo, na alhamdulillah kaseti hizo ziko, na sasa hivi kuna wepesi hata ukitafuta katika mitandao utazipata mihadhara na kila kitu. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alizungumza maneno, nitanukuu hapa. Anasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina الدكتور ربيع بن هادي المدخلي أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضاد لغيره من المسلمين، لكني أريد السلفية بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه، لا سيما في تحقيق التوحيد ومنابذة ما يضاده. Maana yake anasema kwa hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali kutembelea katika mji huu ili wapate kujua wale ambao hawajui, ili wapate kujua wale ambao hawajui baadhi ya mambo, kwamba ndugu yetu huyu Allah atuwafikishe sisi na yeye yuko katika upande wa salaf, njia ya salaf. Nani huyo? Sheikh Rabi'. Na sikusudii kwamba salafia ni kundi, ni kikundi, chama kilichokuwa dhidi ya Uislamu, lakini nakusudia salafia njia ya salaf na manhaji ya salaf, hasa hasa katika kuithibitisha tauhid na kuwapiga vita wale wanaoipiga vita hiyo tauhid. Maneno haya yanapatikana katika kitabu maalum cha Thanaul Badi' na katika kaseti ya Sheikh Ibn Uthaymeen inaitwa Ithaful Kiram ambayo imerekodiwa na tasjilati ya Al-Unaiza. Pia kuna kanda iitwayo kwa jina la Yanabiu fi Thanai Ulamai ala Sheikh Rabi'. Kaseti hizo zipo na alhamdulillah mimi niko nazo. Sasa mimi nataka kujua ni Rabii huyu au kuna mwingine wanamkusudia? Huyu Daktari Sheikh Rabii bin Hadi al-Madkhali. Sheikh anasema watu wapate kujua wale ambao hawajui kwamba huyu katika salaf, yuko njia ya salaf. Wewe Barahiyani ukija kutuambia kwamba huyu ameleta salafia jadida, Sheikh Ibn Uthaymeen kamkandia huyu, umetoa wapi maneno haya? Na maneno kayazungumza na yamesikika. Kisha kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen aliulizwa swali lifuatalo: unatoa nasaha gani Sheikh kwa wale watu ambao wanawazuilia watu kusikiliza kanda za Sheikh Rabi kwa madai kwamba zinaleta fitna? Sheikh akajibu, raaina anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان، sikiliza maneno, لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema tumeona kuwa hili ni kosa kubwa, hili la kutahasimsikiliza Sheikh Rabi, hili ni kosa kubwa. Sheikh Rabi ni katika mashekhe wa sunna na ni katika watu wa kheri, na itikadi yake imesalimika na manhaji yake imenyoka, lakini alipoanza kuwasema na kuwakosoa baadhi ya viongozi wa baadhi ya watu hawa wa zama hizi, wakamtia aibu hizi. Sasa oh, kazi yake kuwatoa watu tu, kazi yake tabidii. Haya ni maneno ya kina Al-Arifi, kina Safarul Hawali, kina Salman al-Auda, wakina Muhammad Sururi Zain al-Abidin, maneno ya kina Abu Hamza na maneno ya kina Barahiani na mfano wa watu kama hao, ndio maneno kama haya. Lakini maneno ya Sheikh bin Uthaymeen ndio haya kuhusu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Sasa utawadanganya nini? Labda uwadanganye watu huko Mombasa kwa sababu hawajasikia maneno yao, lakini pia kwa Mombasa kuna ahlu sunnah wal jamaa watalibainisha jambo lake. Na walillahi alhamdu, sasa hivi si kama zamani. Sasa hivi nikimaliza muhadhara haya ninayozungumza yatafika Mombasa, bali zaidi ya Mombasa. Kwa hiyo yeye aje atuambie hawa dhambi yao ni nini mpaka ukawa wewe unawatukana hawa na kumsifu Ibn Sina. Lipi? Itakuwaje sisi tuko kitu kimoja na mwelekeo yetu sisi iko tofauti? Katika jambo jingine tunaendelea, tunamalizia nukta zetu kwa sababu wakati nao umekwenda. Miongoni hapa nimeacha fatwa ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, sikutaka kuitaja lakini pia tulizitaja huko nyuma. Sheikh Al-Albani namna anavyozungumza kuhusu masheikh hawa, bali hata Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Sheikh Ibn Baz alizungumza tarehe 28 mwezi wa 12, yani Dhulhijja mwaka 1412 kuhusiana na fatwa aliyotoa. Alikuwa akitahadharisha baadhi ya watu wa fitna. Watu wakamuuliza, je, unawakusudia masheikh gani hawa wa Madina? Ni Sheikh Rabi na wenzake. Akasema, walaysa almaqsudu ikhwanuna أهل المدينة من طلبة العلم والمدرسين والدعاة، وليس المقصود غيرهم في مكة أو الرياض أو في جدة، وإنما المقصود العموم. وإخواننا المشايخ المعروفون في المدينة ليس عندنا فيهم شك من أهل العقيدة الطيبة ومن أهل السنة والجماعة، مثل الشيخ محمد أمان الجامي، محمد أمان بن علي، ومثل الشيخ ربيع بن هادي، ومثل الشيخ صالح السحيمي، ومثل الشيخ فالح بن نافع، ومثل الشيخ محمد بن هادي. كلهم معروفون لدينا بالاستقامة والعلم والعقيدة الطيبة. نسأل الله لهم المزيد من خير والتوفيق لما يرضيه. ولكن دعاة الباطل وأهل الصيد في الماء العكر هم الذين يشوشون على ذلك. Yamenukuliwa kutoka kwenye kitabu Al-Qutbiyya hiya al-fitnatu fa'rifuha, ukurasa wa 182 mpaka 183. Sheikh akajibu kwamba sisi katika maneno yetu tumekusudia ujumla, hatukuwa kusudia masheikh wa Madina kwa hususi, kwa sababu masheikh ndugu zetu wa masheikh wa Madina ni wenye itikadi nzuri na ni katika ahli sunna wal jamaa. Mfano Sheikh Muhammad Amani al-Jami Barahiani alisema ni kanisa Salafia Jadida, Sheikh Rabi ibn Hadi, Sheikh Salih As-Suhaimi, Sheikh Falih ibn Nafi, Sheikh Muhammad bin Hadi, wote hawa ni maarufu kwetu sisi kwa msimamo sahihi na elimu na itikadi nzuri. Tunaombea Allah awazidishie kheri na awape taufiki kwa yale anayoyaridhia. Sheikh Falih huyu alipinda muda mrefu kidogo akatoka katika usawa, lakini sisi tunazungumza kwamba wakati huo inapoambiwa kwamba wameanzisha Salafia Jadida miaka 12 tena baadaye yakaja maneno tofauti na hayo anayosema, tofauti kabisa. Miaka miwili au kipindi hicho hicho Sheikh Ibn Baz akazungumza maneno haya kuwazaki wale. Tupeni maneno ya kuonyesha kwamba wazi Sheikh Ibn Baz au Sheikh Ibn Uthaymeen au Sheikh Al-Albani anawasema wale. Tukuta asilimia kubwa wanaozungumza wale dhahiri shahiri kwa pointi kwamba manhaji zao ni mbovu, utakuta ni maikhwani au ni watu walioathirika na fikra za ikhwani kama hawa jamaa Ansar Sunna. Kwa hiyo nikizitaja hizi fatwa zitachukua muda, lakini zipo na tumezitaja, tumeziandika na tumezisoma, zikarekodiwa na yeye amezisikia, lakini bado anaendeleza uradi wake huo huo tu wa kuendelea kuwatukana wanachuoni wa Ahli Sunna. Jambo jingine inaonyesha tofauti manhaji ya jamaatu Ansari Sunna, manhaji yao, manhaji jamaati Ansari Sunna ni manhaji ya kukusanya mapote mbalimbali bila ya mchujo. Wanajikusanyia tu makundi ya watu, Na mapote na mafikra tofauti tofauti. Kwa dhahiri tu kwamba wameafikiana kwenye kupiga vita shirki, bid'a kama za maulidi, khitma na kadhalika, maadamu wanaafikiana kwenye madhahiri tu ya nje ya sunna kama vile kuweka ndevu, kuvaa nguo fupi. Wewe ukishakuwa na sifa hizo, hata kama una itikadi za kikhawarij, wewe ni mwenzao. Ukifika pale kwa jamaa za Ansari Sunna, kama ni Muslim pale Ansari Muslim, ukifika pale utapewa kipindi shule. Kama umesoma mambo ya skuli na shahada zako, utapewa, utakuwa mwalimu wa skuli. Kama una shahada zako za kimadrasa, utakwenda kusomesha mwalimu pale wa dini. Hawajali wao. Utakutazama ndevu zipo, kanzu yako ikoje, khalas, mpe kipindi wewe. Yaani wao hawana tamayuz katika dawa yao, na hili limepelekea athari zake tutakuja kuzitaja insha Allah katika muhadhara wa kesho. Lakini nukta hii pia inatutofautisha sisi na wao. Nikiliingia hili ni refu na lina mifano mingi. Kwa hiyo hawezi kutulinganisha sisi na wao. Wao wako tofauti kabisa na sisi tuko tofauti. Kufanana kwetu katika baadhi ya madhahiri, alafu pia vile vile katika ushahidi ambao nitautoa ni vitendo vyake sasa anavyovifanya kwa chini kwa chini na vingine kwa dhahiri. Maana anachokizungumza sicho anachokitenda. Akikaa kwenye muhadhara ataonyesha kwamba sisi kitu kimoja, ya nini sasa haya, lakini chini kwa chini huko anakwenda mahakamani, mapolisi, wapi wapi, fitna tu. Na walillahi alhamdu amekwenda mahakamani mpaka amekoma. Sasa hivi iko kimya kwa sababu tushamshinda. Sisi tujasema tu, lakini kesi ilikuwa dai huu msikiti tumemshinda. Katoa mapesa chungu nzima. Adai misikiti mingine si yake. Hiyo yake ambayo amekabidhiwa hakujenga yeye pia yamshinda, lakini bado kuna maeneo yanayang'ang'ania kwamba nitapambana mpaka nife. Utakufa kweli? Huwezi kupata. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumzia inshallah katika muhadhara wetu wa kesho, kuonyesha ya kwamba sisi na wao ni tofauti, na tuna ushahidi wa barua aliyotuandikia, aliowaandikia watu wengine. Ushahidi wa barua zipo kwenye mafaili yetu kuonyesha kwamba sisi tumekuja na madhehebu mpya. Sasa utasema vipi tumeanza lini sasa sisi na nyinyi kuwa pamoja? Na barua zako zaonyesha kwamba madhehebu yetu sisi na yako ni tofauti, pamoja na kwamba wewe hukutaja tofauti zozote, sisi tofauti tuko nazo. Na lau kwamba haya yote ungerekebisha ukawa umesimama sawa sawa, sisi hatuna kizuizi kushirikiana katika haki. Maadamu haya huyataki, basi wewe angalie mambo yako na sisi tutaangalia mambo yetu. Na unapokosea sisi tutabainisha haki. Na wewe kama kuna jambo uliona sisi tulifanya kinyume na dalili, bainisha haki. Lakini propaganda, maneno ya urongo urongo, hayo ndio yaliyokuangusha mara ya kwanza na yatakuangusha tena biidhnillah alkarim. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.